Mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, popote pale ulipo, na kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni mchungaji Pascal Linus Mjili, ninayekuletea neno la Mungu katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Ni kipindi ambacho kinakuletea neno la baraka litakaloleta amani, furaha, matumaini mapya na wokovu katika maisha yako. Kumbuka, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Matendo makuu aliyoyatenda miaka zaidi ya 2000 iliyopita anayatenda leo na atayatenda katika maisha yako, ikiwa tu utafungua moyo wako na kumpa nafasi aweze kutenda kazi ndani ya maisha yako. Unachohitaji ni kuamini tu. Imeandikwa, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Mkono wa Mungu tunayemtumikia usiku na mchana sio mfupi ashindwe kukufikia na kukuokoa na kukutoa katika taabu na maangamizo yako. Lakini vile vile sikio lake si zito hata asisikie shida zako, matatizo yako na taabu yako. Yeye ni Mungu aliye karibu. Maandiko yanasema mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu aliye mbali. Karibu sana tunapokwenda kuanza kipindi hiki sasa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya majira haya na saa hii ambayo tumepata neema na kibali machoni pako kwa ajili ya kusikiza maneno yako ya uzima katika maisha ya watu wako. E Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, twaleta kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu mikononi mwako. Roho Mtakatifu, najiweka wakfu kwako, unitumie sasa kama chombo. Wewe ujuae mahitaji na shida za watu wako, unajua shida ya yule mama, unajua shida ya yule baba, unajua shida ya yule kijana, unajua shida ya huyu binti, unajua shida ya mtoto huyu, unajua shida ya ndoa hii, unajua shida ya kampuni na biashara hii. E Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, jidhihirishe sasa, jitukuze, jifunue, fanya kitu kipya katika maisha ya mtu huyu, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoanza, uwe pamoja nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utayaponya maisha ya mtu huyu, utayaganga maisha ya mtu huyu, utarudisha furaha aliyopoteza, utarudisha tumaini iliyopotea, utarudisha afya iliyopotea. Hakika lolote ambalo limetamaniwa na moyo wake kwa ajili ya mapenzi yako utalitenda leo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu, na somo letu katika siku ya leo linatoka katika mwendelezo wa somo lenye kichwa kinachosema toba ya kweli. Somo letu linatoka katika mwendelezo wa somo la toba ya kweli. Kwa wale ambao mlifuatilia kipindi kilichopita, mliweza kufuatilia somo hili la toba ya kweli. Ni moja ya masomo muhimu sana ambayo mwanadamu anayeishi chini ya jua anayahitaji, kwa sababu toba ya kweli ndiyo kiini cha wokovu unaopatikana kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na nilikwambia kwamba pasipo toba ya kweli hauwezi kupata ondoleo la dhambi, wala huwezi kuokolewa wala kusamehewa maovu yako yote. Ni toba ya kweli ndiyo inayokupa nafasi wewe ya kuzaliwa mara ya pili na kuwa kiumbe kipya. Kumbuka, nilikupa maana tatu za toba ya kweli, na vile vile nilikwambia faida tatu za toba ya kweli. Kila wakati unapochukua hatua ya toba ya kweli, kuna faida zinazopatikana katika toba ya kweli. Nikwambia faida mojawapo ni kufutwa kwa kumbukumbu la maovu yako. Maandiko yanasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanahesabiwa haki bure kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao pale wanapochukua hatua ya toba ya kweli. Basi Mungu mwenyewe ameahidi kuyafuta makosa na dhambi na maovu ya mtu yeyote anayemkimbilia Yesu Kristo kwa toba ya kweli. Unasoma katika kitabu kile cha Waebrania 8:12, maandiko yanasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo Mungu ameahidi, ikiwa utamkimbilia kwa toba, atakusamehe maovu yako na dhambi zako hatazikumbuka tena. Lakini tuliona faida ya pili ya toba ya kweli. Kuna mabaya ambayo mtu aliyetenda dhambi yanakuwa yamekusudiwa yampate. Kila mara, kila wakati unapotenda dhambi, basi kuna mabaya ambayo husukumwa, huagizwa yakupate kwa sababu ya maovu yako. Lakini unapochukua hatua ya toba ya kweli, yale mabaya Mungu huyaahirisha, huyaondoa katika maisha yako yasikupate, kwa sababu umeamua kugeuka. Na unakumbuka nilikwambia kwamba toba ya kweli ni kugeuka, ni kubadilika, ni kuwa na mwenendo mpya, kama ilivyoandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yanakuwa mapya. Kwa hiyo unayo faida ya pili inayotokana na toba ya kweli, ambayo ni kuondolewa kwa yale mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa yakupate. Kuna watu hapa mmepatwa na mabaya, maovu mengi yanafuatilia maisha yenu kwa sababu ya dhambi ambazo mlikwisha kuzitenda. Lakini pale unapochukua hatua ya toba ya kweli kwa njia ya kumkimbilia Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yale mabaya, zile balaa, ile mikosi ambayo inawaandama watu wenye dhambi, basi Mungu anaagiza iondolewe ili uwe salama na uweze kuyafurahia maisha yako tena. Lakini vile vile nilikuonyesha faida ya tatu inayotokana na toba ya kweli ni kuahirishwa kwa kifo ambacho kingekupata mapema. Kila wakati unapotenda dhambi kuna mauti inaagizwa ikupate, kwa sababu imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo unapotubu na kumkimbilia Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kile kifo ambacho kilikuwa kikupate kwa sababu ya dhambi kinaondolewa, kinaahirishwa. Hebu tuangalie mfano wa mtu mmoja ambaye Mungu aliahirisha mauti iliyokuwa impate kwa sababu ya dhambi yake. Unaposoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11 hadi wa 13, maandiko yanasema, Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Unaona eh? Kwa hiyo kumbe mtu anapotenda dhambi, kitendo cha kuingia katika dhambi, tayari anakuwa amefungua mlango wa mauti, mlango wa kifo. Kwa hiyo wewe ambaye tayari umejiingiza katika matendo maovu, elewa kifo kiko mlangoni kinakufuata. Mauti iko madirishani, imepanda nyumba yako, inapandia watoto wako. Lakini njia ya kuepuka mauti hiyo iliyoagizwa kwa sababu ya maovu yako ni kumkimbilia Yesu Kristo kwa njia ya toba ya kweli. Kila wakati unapogeuka na kuamua kumkimbilia Yesu kwa toba ya kweli, kama nilivyofundisha kwamba toba ni huzuni, toba ni masikitiko, toba ni maombolezo, toba ni majuto, toba ni kugeuka, toba ni kubadilika. Unapomkimbilia Yesu Kristo kwa aina ya toba ambayo nimekufundisha hapa, basi hata kama kulikuwa na kifo kimeagizwa kikupate, hicho kifo kinaondolewa, kinaahirishwa, hakitakupata tena. Unaona, hizo ni faida tatu muhimu sana zinazopatikana kwa mtu yeyote anayeamua kumkimbilia Yesu Kristo kwa njia ya toba ya kweli. Sasa wacha tupige hatua katika vipengele vinavyofuata ambavyo vitakuwa ni vya baraka sana. Na sasa nataka nikuonyeshe mambo yanayozuia watu Wasichukue hatua ya toba ya kweli. Ukiona watu wanakataa kutubu, ukiona watu wanakataa kubadilika, ukiona watu wanakataa kuokoka, hata kama wana mateso, hata kama wana matatizo, hata kama wana mambo mabaya yamewazunguka, yamewazingira, lakini wanaposhauriwa kuokoka, kutubu na kuacha dhambi, wanakataa. Elewa kuna sababu zinazowazuia watu wengi kushindwa au kukataa kutubu. Kwa hiyo watu wengi wanakataa toba ya kweli kwa sababu zifuatazo. Nimekuwekea hapa sababu ambazo zinawafanya watu wengi kukataa kutubu au kushindwa kuchukua hatua ya toba ya kweli. Nimekuwekea hapa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inafanya watu wengi kushindwa au kukataa kuchukua hatua ya toba, nimekuwekea mambo manne ambayo yanawafanya watu wengi kushindwa kuchukua hatua ya toba ya kweli. Mambo manne yanayowazuia watu kuchukua hatua ya toba ya kweli. Jambo la kwanza ni kudharau hatia. Jambo la kwanza ni kudharau hatia. Kudharau hatia. Hatia ni kitu gani? Hatia ni ile hukumu inayotokea ndani ya moyo pale unapotenda dhambi. Mwanadamu amepewa kitu kinachoitwa dhamiri. Dhamiri iko kwa wanadamu wote, waliookoka na wasiookoka, wana dhamiri. Kila wanapotenda tendo baya, kazi ya dhamiri ni kuleta hatia katika moyo wa mtu aliyetenda dhambi. Ile hatia humsaidia mtu kutambua kwamba hapa umefanya tendo baya, hapa umemkosea Mungu, hapa umetenda dhambi. Kwa hiyo sasa kuna mambo ambayo husababisha watu kushindwa kuchukua hatua ya toba, mambo yanayozuia. Jambo la kwanza ni kudharau hatia. Kila wakati unapotenda dhambi, Mungu huleta hatia ndani ya moyo wako kwa njia ya dhamiri yako ili kukujulisha kwamba umetenda dhambi na hiyo dhambi ina madhara. Sasa unaposoma katika kitabu kile cha Mithali sura ya 14 na mstari ule wa 9, Biblia inasema wapumbavu huidharau hatia, bali upo upendeleo kwa wenye haki. Unaweza kuona wapumbavu huidharau hatia. Mtu ambaye hana hofu ya Mungu huitwa mpumbavu. Mtu asiyemcha Mungu huitwa mpumbavu. Sasa mpumbavu kila wakati anapotenda dhambi husikia hatia ndani ya moyo wake, lakini kwa sababu ya upumbavu wake huidharau ile hatia ambayo kazi yake ni kumsaidia kuchukua hatua ya toba ya kweli. Maandiko yanasema lakini uko upendeleo kwa wenye haki. Wale ambao wanatenda dhambi wanasikia hatia ndani ya mioyo yao, halafu hawaishii kusikia hatia tu na kuidharau, bali wanachukua hatua ya kupiga magoti na kufanya toba mbele ya uso wa Mungu na mbele ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema hawa watapata upendeleo. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba kudharau hatia inayotokea ndani ya moyo wako kwa sababu ya kosa ulilolitenda na kuamua kupotezea na kuzimisha ukweli wa dhamiri yako inayokushtaki itakupelekea moyo wako kuwa mgumu. Watu wengi wamekuwa na mioyo migumu kwa sababu ya kudharau hatia zao wanapotenda dhambi. Kila wakati unapodharau hatia ndani ya moyo wako, hatia ambayo imetokana na dhambi zako mwenyewe, na kukataa kuchukua hatua ya toba, hicho kitendo hufanya moyo wako kuwa mgumu, hufanya moyo wa mwanadamu kuwa mgumu na kuwa sugu na kuzoelea kutenda dhambi. Kwa hiyo njia rahisi ya kuondokana na moyo mgumu ili usipate hatia na kutupwa jehanamu ya moto ni kila wakati unaposikia hatia kwa sababu ya makosa yako, chukua hatua ya toba. Kitendo cha kuchukua hatua ya toba kitakuweka kwenye nafasi ya usalama kiroho, kimwili.
na kifamilia. Na ukitaka kufahamu kwamba mtu huyu ana moyo mgumu, ukitaka kufahamu kwamba mtu huyu ana moyo mgumu, ni hata baada ya kuonywa atarudia kitendo kile kile. Kama unaonywa na unarudia kitendo kile kile ulichoonywa, hapo tunafahamu una moyo mgumu. Na kwa nini Mungu ameagiza tuonyane? Ni ili tusiwe na mioyo migumu, kwa sababu kila wakati unapokuwa na moyo mgumu unajitengenezea mazingira ya kuhukumiwa na kutupwa jehanamu ya moto. Ni pale ambapo tunakubali maonyo na kumkimbilia Yesu Kristo kwa njia ya toba, hapo ndipo tunajiweka kwenye mazingira ya kuingia katika uzima wa milele. Sasa tuangalie sababu ya pili inayozuia watu. Sababu ya pili inayozuia watu wengi kuchukua hatua ya toba ya kweli ni kuficha makosa, ni kuficha dhambi. Watu wengi wamebaki kwenye mazingira ya dhambi. Watu wengi wamebaki kwenye madimbwi ya tabia chafu. Wamebaki kwenye vifungo vya giza kwa sababu ya kuficha dhambi na makosa yao. Nitakuonyesha kuna madhara sana ya kutenda dhambi na kufikiri kwamba kwa sababu hakuna mtu alikuona basi uko salama. Huo nasema ni usalama wa uongo. Kutenda dhambi na kuficha ukifikiri hakuna mtu aliyekuona wala Mungu hajui, huo ni usalama wa uongo. Unaposoma katika kitabu kile cha Isaya 29 mstari wa 15, Biblia inasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Ni nani ajuae? Kuficha dhambi na makosa ni sababu inayowazuia wengi kufanya toba ya kweli. Biblia inasema ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, wakati njia zao na matendo yao yapo gizani. Na unaposikia Biblia inasema ole wao, ole sio kitu kizuri. Manake kuna hatari mbele yao, kuna mauti mbele yao, kuna balaa mbele yao, kuna mikosi mbele yao. Wote wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao wakati njia zao zipo gizani. Yaani unajitahidi kujifanya wewe ni mwema machoni pa watu, wakati Mungu anajua njia zako. Mungu anajua kabisa wewe ni mzinzi, japo unaingia kanisani. Mungu anajua kabisa wewe ni mwizi, japo unasali. Mungu anajua kabisa wewe ni mshirikina, unakwenda kwa waganga wa kienyeji. Anajua kabisa wewe ni mchawi, japo uko kwenye vikundi vya dini. Biblia inasema ole, kwa sababu unajifanya mbele za watu ni mwema, lakini machoni pa Mungu umeficha mashauri yako, umeficha dhambi zako. Unajua kuna madhara ya kuficha dhambi. Maandiko yanasema mtu yeyote afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kila wakati unapoficha njia mbaya, manake unajiweka kwenye mazingira ya kutokufanikiwa kwenye maisha yako. Lakini maandiko yanasema mtu yeyote anayejiweka wazi mbele za Mungu, anayeweka moyo wake wazi, tabia zake, njia zake, dhambi zake, na akamkimbilia Yesu Kristo kwa njia ya toba ya kweli, huyo atapata msamaha na atafanikiwa katika maisha yake yote. Ukijaribu kuchunguza, ukichunguza sababu inayofanya watu wengi kufa kiroho na kukataliwa katika mambo ya imani ni kuficha dhambi, ni dhambi za siri. Kila wakati unapoficha dhambi, unajitengenezea mazingira ya kukataliwa na Mungu, na matokeo ya kukataliwa na Mungu ni kufa kiroho. Sasa tunao watu wengi sana ambao wamekufa kiroho kwa sababu ya kuficha dhambi. Watu wanasali, Lakini wana tabia chafu. Watu wanaingia kwenye ibada mbalimbali makanisani au kwenye nyumba zao za ibada na dini mbalimbali, lakini wana tabia, wana siri, wana dhambi nyingi za siri. Na hiyo ni sababu inayowapelekea kuendelea kusali bila kutubu na kupata msamaha wa dhambi zao. Ushauri wangu mimi mtumishi wa Mungu, kama kuna dhambi yoyote umeificha, nataka nikupe taarifa, uko katika mstari wa hatari. Maandiko yamekwisha sema hautafanikiwa, na ndiyo maana mikosi inakuandama, balaa zinakuandama, mikosi inafuata maisha yako, laana na mambo mabaya yanafukuza, yanazingira maisha yako. Kwa nini uendelee kuficha makosa na dhambi ambazo umezifanya mbele ya uso wa Mungu? Jisalimishe kwa Yesu Kristo, kimbilia kwake kwa njia ya toba ya kweli. Hakika hautabaki kama ulivyo, utasamehewa. Yesu Kristo mwenyewe ameahidi katika kitabu cha Zaburi ya 103 kuanzia mstari ule wa pili na watatu, anasema atakusamehe maovu yako yote, atakuponya magonjwa yako yote, ataukomboa uhai wako na kaburi. Kwa nini uendelee kuficha dhambi na makosa yako? Matokeo yake ni kufa na dhambi na kutupwa jehanamu. Lakini unapojiweka wazi na kutubu, maandiko yanasema utasamehewa maovu yako yote, utakombolewa uhai wako na kaburi, na utaponywa magonjwa yako yote. Hiyo ni faida kubwa sana inayopatikana kwa njia ya toba ya kweli pale unapojiweka wazi mbele za Bwana. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba kutenda dhambi na kuficha ukitegemea kuwa salama mbele za watu bila kujali usalama wako wa kiroho mbele ya uso wa Mungu, hiyo ni sumu inayoangamiza na kuwaua wanaume na wanawake wengi wanaoishi chini ya jua. Kwa hiyo wewe kutenda dhambi na kuficha ukifikiri utakuwa salama, unajidanganya. Njia muhimu na nzuri itakayokusaidia ni kujiweka wazi na kumkimbilia Yesu ili Yesu Kristo akusamehe makosa yako. Kwa hiyo kuficha dhambi na kuona uko salama machoni pa watu, huko ni kuishi kwa kutegemea usalama wa uongo. Usalama wa uongo ni kujifariji kuwa kitendo cha uovu ulichokifanya hakikuonekana kwa watu, bila kufahamu kwamba Mungu anafahamu mambo yote ya maisha yako. Kwa mimi nakushauri, huna sababu ya kuendelea kuficha dhambi na makosa yako. Mkimbilie Yesu, kimbilia kwake kwa toba ya kweli, bila kujali umefanya makosa makubwa kiasi gani, bila kujali umetenda dhambi kubwa kiasi gani, hata kama umeua, hata kama umetoa mimba, hata kama umefanya mambo machafu makubwa kiasi gani, ukimkimbilia Yesu kwa toba ya kweli, yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Atakusamehe maovu yako yote, atakuponya magonjwa yako yote, na atakukomboa uhai wako na kaburi la milele ambalo ni jehanamu ya moto. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, usiufanye moyo wako mgumu kwa kuendelea kuficha dhambi, kwa kuendelea kujificha kwenye kichaka cha dini, kwenye kichaka cha kanisa. Geuka, badilika, kimbilie Yesu, atakuponya na kukuokoa wewe na jamaa yako yote. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu kitendo cha kusema nitatubu kesho, wewe hujui kama kesho itafika. Leo ndiyo siku ambayo Mungu amekupa. Unapaswa kufanya marekebisho ya njia zako, ya tabia zako, ya mwenendo wako. Fanya marekebisho ya dhambi zako leo. Hii ndiyo nafasi Mungu amekupa. Huwezi kujua kama kesho itafika, kwa sababu yatosha kwa siku maovu yake, wala huwezi kujua yatakayozaliwa kesho. Kesho ni siku nyingine kabisa, na wala huwezi kujua kama utafika hiyo. Kwa hiyo fanya marekebisho yako sasa. Hii ndiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Usiendelee kuficha dhambi na makosa yako, unajiweka katika nafasi ya hatari. Ukisoma katika kitabu kile cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara.
Unaweza kuona maandiko haya. Huwezi kwenda mbali na ukweli wa Biblia. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Na maandiko yanaenda mbele zaidi, yanasema mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Kila wakati unapoficha dhambi zako na kushupaza moyo wako, unajitengenezea nafasi ya kuanguka katika shimo la uharibifu, kuanguka katika shimo lenye udongo wa utelezi. Maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake ataanguka na kuvunjika, hatapata dawa. Kwa nini uanguke? Kwa nini uvunjike? Kwa nini uvunjike na usipate dawa, wakati Yesu Kristo tumemleta mbele yako, ambaye ni dawa kwa ajili ya kuponya maisha yako? Yesu Kristo ni dawa, dawa tosha. Huna sababu ya kuanguka katika dhambi na maovu yako uliyoyaficha, matokeo yake ukapata hasara ya maisha ya milele. Wakati ndio huu, wakati ndio sasa, nafasi ndio hii Mungu amekupa. Usifanye ajizi, badilika, mkimbilie Yesu Kristo, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wako, utapata rehema na utakuwa heri siku zote. Sasa tuangalie sababu ya tatu inayozuia watu wengi kuchukua hatua ya toba ya kweli. Sababu ya tatu inayofanya watu wengi kukataa kutubu, kukataa kumkimbilia Yesu Kristo kwa toba ya kweli ni hofu. Watu wengi wanaokataa kuokoka, watu wengi wanaokataa kutubu dhambi, watu wengi wanaokataa kumkimbilia Yesu na kumpa maisha yao awe Bwana na Mwokozi wao, wanazuiliwa na kitu kinachoitwa hofu. Hofu ni adui wa maamuzi ya mtu ambaye anapaswa kumkimbilia Yesu. Kuna watu wamezungukwa na mabaya, wamezungukwa na maovu, wamezungukwa na magonjwa, wamezungukwa na mateso mbalimbali, lakini wanaogopa kumkimbilia Yesu Kristo kwa sababu ndani ya mioyo yao wana hofu mbalimbali. Wana hofu mbalimbali zinazowazuia kuchukua hatua ya toba. Nitakuonyesha watu wana hofu mbalimbali zinazowafanya washindwe kuchukua hatua ya toba. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mnaogopa kumkimbilia Yesu Kristo na kuokoka kwa toba ya kweli kwa sababu ya hofu, nataka nikuondolee wasiwasi. Acha wasiwasi, usiogope kumkimbilia Yesu kwa sababu ya hofu yoyote ya kibinadamu. Hiyo ni hofu ya shetani. Shetani anajaribu kukutisha kwamba ukichukua hatua ya kuokoka kuna mambo fulani pengine yatatokea mabaya. Huo ni uongo wa shetani. Hakuna mtu aliyemkimbilia Yesu Kristo ambaye aliwahi kuaibika. Na hii ndio sababu Daudi anasema, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiombaomba chakula. Mungu amekuwa mwaminifu kwa watu wote wanaomkimbilia. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa wasiwasi, ondoa mashaka, kimbilia kwa Yesu. Tatizo lako litaondoka, mateso yako yataondoka, taabu yako itaondoka, msiba wako utaondoka, madeni yako yataondoka, dhambi zako zitasamehewa na Mungu hatazikumbuka tena. Lakini ondoa hofu, usiwe na hofu, mkimbilie Yesu. Yuko hapo anakusubiri, amesimama katika mlango wa moyo wako, anabisha hodi. Kama utaisikia sauti yake leo kwa neno hili, ukafungua moyo wako, Yesu atakusamehe dhambi zako zote, atakuponya magonjwa yako yote, ataukomboa uhai wako na kaburi, nawe utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yatapita, tazama utakuwa mtu mpya, mwenye furaha, mwenye amani, mwenye afya, mwenye uzima, mwenye kibali na mafanikio yote ya rohoni na ya mwilini. Ondoa hofu, kwa sababu hofu Imezuia wengi wasichukue hatua ya toba ya kweli. Wewe unayenitazama hapa na wewe unayenisikiliza, usiwe miongoni mwa watu ambao wanaogopa, wanasita sita kuchukua hatua ya toba na kuokoka na kumpokea Yesu. Wewe usiwe miongoni mwao, kwa sababu Mungu amekukusudia uzima wa milele. Usichelewe wala usifanye moyo wako kuwa mgumu. Katika hichi kipengele cha hofu kama kizuizi cha watu kuchukua hatua ya toba ya kweli, watu wengi wana hofu mbalimbali. Hofu za watu wanaogopa kutubu, wanaogopa kumkimbilia Yesu ni za aina mbalimbali. Nitakuonyesha aina kadhaa za hofu zinazowazuia watu kuchukua hatua ya toba. Hofu mojawapo inayozuia watu kuchukua hatua ya toba ya kweli ni hofu ya kupata hasara. Watu wengi wameogopa kumkimbilia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa sababu ya hofu ya kupata hasara. Usiogope kupata hasara, kwa sababu Biblia inasema mtu yeyote aliyeacha mali, aliyeacha ndugu, aliyeacha vitu mbalimbali akamfuata Yesu Kristo atalipwa mara 100 na kisha atapata uzima wa milele. Mtume Paulo ni kielelezo kwetu. Yeye alikuwa msomi, alikuwa ana ngazi ya profesa, alikuwa na mambo mengi katika dini yake alikuwa ameyashikilia. Lakini ilipofika saa ya kumgeukia Kristo kwa toba ya kweli ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maandiko yanasema Paulo alikubali kupata hasara, kwa sababu Yesu Kristo anasema mtu kama ananikimbilia mimi, ameamua kunifuata mimi, ni lazima akubali kupata hasara, kwa maana ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate, na hata nifuata bure, atalipwa mara 100 duniani na kisha atapata uzima wa milele. Angalia maandiko haya. Mtume Paulo anaeleza jinsi ambavyo alifanya maamuzi ya kumfuata Yesu bila kuogopa hasara. Katika kitabu kile cha Wafilipi, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8, maandiko yanasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Wewe nikueleze, utapata nini? Utafaidika nini hata kama utaupata ulimwengu wote, lakini ukapata hasara ya nafsi yako katika hukumu ya milele na jehanamu ya moto? Wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara za magendo, neno la Mungu limekuja kwako, unasita kuchukua hatua ya toba ya kweli na kuachana na magendo na kuachana na biashara haramu, kuachana na biashara za kuuza madawa ya kulevya, na kueleza usiwe na hofu kwa habari ya hasara utakayoipata baada ya kuacha biashara haramu, kwa sababu iko faida. Paulo anasema mimi kwa sababu ya uzuri wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu nimekubali kupata hasara ya mambo yote kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa hiyo kuna uzuri na kuna faida zaidi ya faida za ulimwengu. Yesu aliwahi kuambia watu waliokataa kuokoka kwa sababu ya mali, itakusaidia nini kuupata ulimwengu wote lakini ukapata hasara ya nafsi yako? Hutapata faida yoyote. Maandiko yanasema hatukuzaliwa na kitu wala hatutaondoka na kitu. Tulitoka tumboni mwa mama zetu tukiwa uchi, tutarudi vile vile tukiwa uchi. Hata kama umejilimbikizia mali, umejaza magodauni, umejaza store, umejaza akaunti zako zina pesa nyingi, kila kitu utakufa utakiacha. Na cha kusikitisha sana, hata wale utakaowaachia huwezi kujua kama watazitunza na kuzifanya ziendelee. Kwa hiyo ni vizuri, na ndio maana Yesu alisema Afadhali kujiwekea hazina mbinguni, mahali ambapo hakuna wevi wala hakuna kutu wala hakuna nondo wala hakuna uharibifu. Kwa hiyo wewe usiogope kuokoka kwa sababu ya hasara. Hata kama umekamata mume wa mtu, amua kuokoka, achana na huyo mume wa mtu, kubali kupata hasara ya mume wa mtu, lakini Yesu atakupa faida iliyo bora kuliko kung'ang'ana na mume wa mtu au mke wa mtu na mwisho wa siku katupwa jehanamu. Hata kama unafanya biashara za magendo, achana na biashara za magendo. Ziko kazi nyingi duniani, kazi halali zenye faida. Rizika na kipato halali, usiwe na moyo wa tamaa. Kwa nini ung'ang'ane na pesa zisizo halali, pesa haramu ambazo matokeo yake ni kuingia katika hukumu ya jehanamu ya moto? Kubali kupata hasara ya mambo mabaya, hata kama yana faida kwako, lakini maadamu kwa Mungu hayafai, kubali kupata hasara ili upate msamaha wa dhambi zako, na kisha jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Hiyo ndiyo jambo la baraka na la maana kuliko yote katika maisha yako. Usifanye makosa ya kukubaliana na hofu ya kupata hasara ukakataa kuchukua hatua ya toba ya kweli. Lakini kuna hofu. Hofu nyingine ni hofu ya kuachwa. Watu wengi wanaogopa kutubu kwa sababu wana hofu ya kuachwa, hofu ya kutengwa, hofu ya kufukuzwa kwenye dini, hofu ya kufukuzwa na wazazi. Usiwe na hofu. Wako wengi walifukuzwa, walitengwa, waliachwa, lakini Mungu hatakuacha. Biblia inasema baba na mama wanaweza kuniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Watu wanaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukuacha, lakini Yesu atakukaribisha kwake. Yeye mwenyewe amesema, ninakwenda kuandaa makao, nami nitakuja niwachukue tena, ili nitakapokuwepo na ninyi muwepo. Kwa hiyo watu wanaweza kukutenga, lakini Yesu hatakutenga. Watu wanaweza kukuacha, lakini Yesu hatakuacha. Wazazi wanaweza kukataa, lakini Yesu hatakukataa. Yeye ni mzazi mwema ambaye amesema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Jambo la nne ambalo linafanya watu wengi kukataa kuchukua hatua ya toba ya kweli ni kujitenga na watu wa kweli wa Mungu. Kila wakati unapowakimbia watumishi wa Mungu na kujitenga nao, unajiondolea nafasi ya toba ya kweli katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba hujitengi na watumishi wa Bwana, hujitengi na ibada kanisani, kwa sababu tabia ya kujitenga ni tabia inayokufukuza mbali na hatua za toba ya kweli. Kitendo hicho cha kujitenga au kujificha ndio walichofanya Adam na Hawa walipotenda dhambi katika bustani ya Edeni. Walijificha, na waliposikia sauti ya Mungu wakaingia kwenye vichaka vya bustani. Wewe usifanye hivyo, usijifiche, usikimbie, usijitenge. Njoo, Yesu anakupenda. Njoo, Yesu anakuita. Njoo, Yesu anakusubiri. Anguka miguuni pake, anguka kwa toba ya kweli, atakusamehe na atakurudishia yote uliyoyapoteza kwa sababu ya dhambi zako. Atakupa amani, atakupa furaha na atakupa tumaini jipya. Sasa tuangalie hatua tatu muhimu zitakazokusaidia kufikia toba ya kweli. Hatua tatu muhimu zitakazokusaidia kufikia toba ya kweli. Hatua ya kwanza muhimu kabisa itakayokusaidia kufikia toba ya kweli ni kutambua makosa yako. Tambua makosa yako. Kama umetenda dhambi, tambua kwamba wewe umetenda dhambi. Kama wewe ni mzinzi, tambua mimi ni mzinzi. Kama wewe ni muongo, tambua kwamba mimi ni muongo. Ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 51 mstari wa 2 hadi wa 3, Biblia inasema, unioshe kabisa maovu yangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Kwa hiyo tambua makosa yako na elewa dhambi zako ni dhambi gani unazo. Hii ni hatua muhimu sana. Maandiko yanaeleza wazi kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, lakini tukitambua kwamba tuna dhambi na tukatubu na kuungama dhambi na makosa yetu, Mungu ni mwaminifu, anatusamehe na kutuondolea maovu Hatua ya pili itakayokusaidia kufikia toba ya kweli, huzunikia makosa yako. Baada ya kutambua makosa na dhambi zako, huzunika, sikitika, omboleza. Chukua hatua ya maombolezo. Usiwe mtu ambaye umebobea katika matendo maovu. Hicho ni kitendo cha hatari. Chukua hatua ya kubadilika. Usikubali kubaki kwenye dimbwi la dhambi. Sikitika kwa ajili ya makosa yako, chukua hatua. Lakini jambo la tatu litakalokusaidia, piga hatua ya toba ya kweli. Watafute watumishi wa Mungu, au kama unanisikiliza huko hapo, nitakupa nafasi hiyo ya kuchukua hatua ya toba ya kweli, na Mungu yuko tayari kukusamehe na kuyafuta makosa yako. Msikilizaji, Mungu akubariki sana. Natumaini ya kwamba umelielewa neno la Mungu na neno hili ya kwamba limeyagusa maisha yako. Nami ninakupa nafasi wewe ambaye uko tayari kuchukua hatua ya toba ya kweli na kuamua kabisa kugeuka na kumkimbilia Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka unyooshe mkono wako hapo ulipo ili niweze kuomba na kuongoza sala ya toba ili upate msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi zako. Wewe ambaye unasema niko tayari kufanya toba ya kweli mbele za Bwana, nimeyatambua makosa yangu, moyo wangu umejaa majonzi na masikitiko, niko tayari kubadilika, niko tayari kuchukua hatua ya toba ya kweli. Popote pale ulipoinua mkono wako juu niweze kuomba na wewe. Funika macho. Wewe ambao unasema niko tayari kufanya toba ya kweli mbele za uso wa Mungu, niko tayari kubadilika na kuachana na maovu yangu, nyosha mkono wako juu, funika macho. Ukiweza piga magoti hapo, niombe kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani na mkono wa kushoto inua juu. Fuata sala hii, sema: Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimeyatambua makosa yangu yote, ninajuta na ninaomba rehema kwa majonzi makubwa. Naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Siku hii ya leo, kwa moyo wangu wote nimeamua kubadilika. Ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeamua kuokoka. Ee Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaahidi sitarudi kufanya maovu haya tena, bali nitakutumikia kwa uaminifu wote siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa kunisamehe na kwa kunipokea. Mimi ni mtoto wako. Nijaze Roho Mtakatifu aniongoze njia inipasayo kuiendea siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu, amen. Endelea kuweka mkono kifuani na kuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV. Nimeweka mikono yangu juu yake kwa imani. Ninakemea nguvu ya dhambi juu yake. Nakemea vifungo vya dhambi juu yake. Nakemea vifungo vya uovu juu yake. Nakemea mamlaka zote za giza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila nguvu ya shetani iliyokamata maisha yake, inayomzuia asichukue hatua ya toba na kubadilika, hiyo nguvu ya uharibifu ninaiamuru saa hii kwa jina la Yesu, imtoke mwachie, imtoke mwachie, imtoke mwachie, imtoke mwachie kwa jina la Yesu. Ewe pepo mwenye tamaa ya dhambi ndani ya huyu mtu, pepo tamaa ya dhambi, na kuamuru kwa jina la Yesu, toweka, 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 toweka. Kifungo cha dhambi katika mnyororo wa dhambi, katika pingu ya Dhambi katika, vunjika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funguka we mzima, funguka we mzima, funguka we mzima, funguka we mzima. Nakemea magonjwa juu yako, nakemea mateso juu yako, nakemea balaa juu yako, nakemea laana juu yako, kila nguvu ya magonjwa, roho ya mauti, mamlaka za giza, nguvu zote za uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia nafsi ya huyu mtu, achia moyo wa huyu mtu, achia mwili wake, achia moyo wake, achia kiuno, achia mgongo, achia kila mahali, kwa jina la Yesu. Funguka we mzima, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Mimi ni mchungaji Pascal Linus Mjili ambaye nimekuwa na wewe katika kipindi cha leo cha Kimbilia kwa Yesu. Unaweza kuwa unahitaji ushauri na maombi zaidi. Andika namba hiyo, utanipigia, nitakushauri na nitakuombea na kuelekeza unachopaswa kufanya. 0754 053 761, 0782 049 034. Narudia 0754 053 761, 0782 049 034. Wewe ambaye umeamua kumpa Yesu Kristo maisha yako, na kushauri, chukua hatua, tafuta kanisa la kiroho karibu na wewe, hasa kanisa la EAGT iliyoko jirani na wewe. Nenda kasali hapo na utabarikiwa na maisha yako hayatabaki.